Ndio mwanamichezo mwenzetu, karibu. Ni jukumu letu pia kukujuza taarifa bora kwelikweli za michezo na burudani, nazo unazipata hapa hapa ndani ya Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, nipo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunazungumza kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. USM Alger wakiwa nyumbani watakaribisha Young Africans kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tayari wamekwisha safiri kuelekea huko. Mzee wa data, Mwalimu Nabi alikaririwa akizungumza kwamba wanamisi kidogo uwepo wa daktari wa mpira Khalid Aucho, lakini pia amesema kuna namna ambavyo anaweza akalidhibiti pengo lake lisionekane na Young Africans kupata matokeo.
Naam. Khalid Aucho. Yeah.
Unadhani wanamisi kwa kiasi gani na Young Africans watafanya mbinu gani ambayo mwalimu amezungumza au ifanye mbinu gani ambayo mwalimu amezungumza ili Young Africa waweze kubeba taji hili la shirikisho barani Afrika?
Swali zuri sana. Ni kweli wamemiss kiasi fulani.
Ndio.
Na ni kweli jibu wanalo, ni juu ya wao tu kujipanga vizuri, kwa sababu tunasema Yanga wana kikosi kipana.
Ndio. Yes sir.
Ni kweli Yanga haina wachezaji wengi na kikosi kipana.
Ndio.
Unajua bwana Sisco, unaweza kuwa na wachezaji wengi lakini una kikosi kipana.
So dakta. Ndio.
Na ishara ni kwamba wachezaji ni wale wale. Hiyo mechi ya kirafiki, mechi ya sijui ya nini, mechi sijui ya nini.
Okay. Hata kombe la mbuzi.
Hao hao. Lakini Yanga wana kikosi kipana na hilo limethibitika katika rotations, mzunguko, kubadilisha wachezaji.
Ndio.
Hivi karibuni Nabi amekuwa akifanya pengine wakati mwingine bila hata kutarajiwa na mashabiki wa Yanga na wafuatiliaji wa soka nchini, lakini bado anapata matokeo mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo bila shaka jibu analo la nini cha kufanya. Lakini ukweli kama alivyosema, wana miss kiasi fulani. Kivipi?
Okay.
Takwimu zinazungumza. Khalid Aucho Doctor hata kwenye ligi kuu ya Tanzania bara amecheza mechi 21 katika mechi alizocheza zote Yanga.
Ndio.
Amecheza dakika 1567. Ana assist 3. Lakini kazi kubwa zaidi anayoifanya yeye sio ile advanced role ya kwamba yeye ni kiungo pale kati wa kwenda sana mbele kwa ajili ya kufanya matukio ya mwisho yale ya kupatikana kwa mabao, kwa maana ya assist au kufunga.
Ndio.
Hapana. Yeye mara nyingi anafanya kazi, mnaita nini? Kazi chafu wakati mwingine.
Kazi chafu, ndio.
Wacha tutumie lugha hiyo ambayo watazamaji wako wamezoea, lakini ya kuhakikisha madhara hayafikii lango lao.
Okay.
Lakini hata kwenye kombe la shirikisho mpaka dakika hii Khalid Aucho Doctor, unajua anaikosa mechi kwa sababu gani?
Ndio. Ndio, ya kadi 6 za njano.
Adhabu. Yes, kwa mujibu wa kanuni za CAF kikosa maana yake unakosa mechi mbili.
Ndio.
Ndio maana amezikosa hizi fainali. Na kwa nini amezipata? Ni kwa sababu ya utekelezaji wa jukumu hili ambalo kiukweli Khalid Aucho Doctor amekuwa akijitoa kwelikweli. Amejitoa kafara katika uchezaji kuhakikisha kwamba analinda ukuta wao, analinda lango lao ili wasiletewe madhara.
Ndio.
Labda nikwambie kitu kimoja kabla sijaenda kwenye jibu lako moja kwa moja. Yanga katika michuano kombe la shirikisho mwanzoni kabisa benchi la ufundi lilibaini kwamba wana matatizo katika kucheza mipira ya kutenga.
Ndio.
Faulo zikichezwa karibu na lango lao, ikipigwa kamba, kona zinawasumbua na vitu kama hivyo. Ndio maana mpaka dakika hizi wamefungwa mabao 7, sio? Lakini matano yametokana na mipira ya kutenga. Mawili walifungwa dhidi ya US Monastir, moja dhidi ya Real Bamako kule Bamako wakati wanatoka sare ya 1-1.
Okay. Ndio.
Moja dhidi ya tpmazembe wakati wanashinda 3-1 kwa Mkapa, alifunga Alex Ngonga. Lakini la juzi juzi tu hapa walipocheza na USM Alger alifunga Ayman Mahias baada ya kucheza faulo karibu na lango lao, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa benchi la ufundi baada ya kuona hivyo, miongoni mwa namna ya kuepuka kufungwa mipira mabao kwa mipira ya kutenga, mbali na kujipanga vizuri kwa kutumia kanuni zote mbili, zone marking na man marking, lakini nyingine ambayo ni rahisi zaidi mkiweza kuicheza kwa smart ni kuhakikisha hamchezi faulo karibu na eneo lenu. Hapo unanielewa vizuri na watazamaji wako.
Yes.
Yaani kama ni faulo basi zichezwe huko ambako ikipigwa haina madhara kama ulikuwepo.
Kwenye eneo la timu pinzani huko. Ndio.
Sasa jukumu hili katika kombe la shirikisho kuhakikisha faulo hazichezwi kwenye eneo la Yanga karibu na lango. Aucho anamaliza huko huko kabisa.
Ndio.
Aucho amekuwa akifanya kazi, ndio maana kacheza dakika 604 bwana Sisco katika mechi alizocheza 604.
Okay. Ndio.
Dakika 604 yeye ndio mwamba anayeongoza kwa faulo ndani ya Yanga, kacheza faulo 26.
Ndio.
Upo. Na hizi faulo anazicheza wapi? Nyingi anazicheza kule kule juu. Kwa hiyo hazina madhara kihivyo langoni kwao, kwa sababu baada ya kuconcede, baada ya kuruhusu mabao manne leo toka kukwambia Yanga, unakumbuka zimepita mechi kadhaa hapa hawajaruhusu bao, na hasa mipira ya kutenga.
Okay. Ndio.
Walishinda 2-0 dhidi ya Rivers United. Walipambana na wale watata akina Joseph Onoja, akina Paul Akwa, kina Nyima Nagwa, kina Ukeme Williams, kina Uguchuku Chuku kama unakumbuka vizuri, Morris Uguchuku Chuku, lakini waliweza kupita salama bila kufungwa bao la mpira wa kutenga.
Yes. Ndio.
Wamecheza dhidi ya Marumo Gallants. Ina mtu kama mwamba yule Ranga Pinili Chivaviro, mzuri wa heda, mipira kama ikipigwa ya crosses namna hiyo au ya faulo wanaitumia vizuri.
Ranga Piniel, yes.
Wamecheza na kina Shepo Gumede wakipanda wanasumbua, na wengineo akiwemo kina Selimpilo Ngema, bado hawakufungwa goli la mpira wa kutenga dhidi ya Marumo Gallants, si ndio?
Ndio.
Hata walipocheza dhidi ya TP Mazembe ya marudiano 1-0, hata walipocheza tena dhidi ya US Monastir walishinda kwa Mkapa 2-0, hata walipocheza tena Real Bamako 2-0 kwa Mkapa, hawakufanya yale makosa. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafanya kazi kubwa kudhibiti faulo karibu na lango lao. Hiyo kazi alikuwa anaifanya Aucho.
Ndio.
Na kukumbusha mechi kwa mfano dhidi ya Real Bamako au mechi kwa mfano dhidi ya Marumo Gallants ya robo finali kwa Mkapa.
Ndio.
Unajua ilikuwaje? Safu nzima ya ulinzi ya Yanga, kwa sababu mbele inalindwa na Aucho, yupo na pacha wake yani Kibangala Litombo. Safu ya ulinzi ya Yanga ilikuwa kulia kuna Dickson Job, kushoto kuna Kibwana Shomari, baadaye aliingia Lomalisa Mutambala. Katikati alikuwepo Ibra Bacca, alikuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto. Nyuma na kipa wao Djigui Diarra, Mdaka Mishale.
Ndio.
Dakika 90 hawa wote niliowataja wa safu ya ulinzi mpaka kipa walicheza faulo tatu tu. Dakika 90 faulo tatu Marumo Gallants kwa Mkapa.
Mechi na ndio.
Faulo tatu, mbili alicheza Dickson Job, mmoja alicheza Mwamnyeto. Ibra Bacca hakucheza faulo yote dakika 90.
Ndio.
Lomalisa Mutambala, Kibwana Shomari na baadaye akatoka kaingia Lomalisa Mutambala, hakuna alicheza faulo dakika 90.
Ndio.
Maana yake walicheza faulo moja wa ulinzi hao. Faulo moja kila baada ya dakika 30 kwa wastani.
30. Yes.
Na kwa nini walifanya hivyo? Walikuwa na luxury ya kufanya hivyo, walikuwa na uwezo wa kuepuka hizo faulo. Ni kwa sababu faulo zilikuwa zinachezwa na Aucho.
Ndio.
Wao wote wamepiga faulo tatu, yeye kacheza faulo tano pale mbele. Sijui naelewa vizuri.
Yes.
Faulo tano katika hiyo mechi dhidi ya Marumo Gallants. Maana yake hizi faulo asingefanyia kazi hiyo yeye pale, kazi chafu ingefanywa na mabeki wangekutwa, alafu ingezaa mabao kwa sababu Yanga si wazuri wa kucheza mipira ya kutenga.
Okay.
Upo.
Ndio.
Mechi ya marudiano Afrika Kusini, Aucho kacheza faulo mbili kwa sababu ya nature ule mpira, ile mechi walivyocheza haikumhitaji sana kuchapa chapa pale, alicheza mbili. Lakini matokeo yake ni nini? Ukuta mzima wa nyuma huko, yani wachezaji wanne pamoja na kipa wao walicheza faulo 4 dakika 90.
Okay.
Kila mmoja alicheza faulo moja.
Faulo moja moja.
Backup faulo moja, Mwamnyeto faulo moja, Dickson Job faulo moja, Kibwana Shomari faulo moja.
Ndio.
Kwa sababu kuna Aucho pale anamaliza kule kule. Sawa? Sasa kwa ujumla ndio hizo unakuta ni faulo ngapi? 26. Kazi ibeba yeye huyu mwamba ndo ambazo matokeo yake anakosa fainali kwa sababu alijitoa jumla jumla kulinda ukuta wao usije ukacheza faulo ambazo huwa zinazaa mabao. Mechi sasa waliocheza dhidi ya USM Alger. Na ndio maana hapa nimeeleza yote ya kueleza namna gani wanamiss.
Ndio.
Mechi dhidi ya USM Alger. Sasa Aucho hayupo dokta, nani acheze? Mudathir Yahya basi. Na kwa nini anacheza? Hajapendelewa. Mudathir Yahya basi ana takwimu nzuri nzuri tu kama Aucho. Japo sio kwenye eneo la kazi chafu.
Okay.
Hapa msisitizo.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wao Aucho na Mudathir Yahya basi ndo wanaongoza katika mechi, katika mpira wa miguu kuna kitu tunaita tackling.
Okay.
Tackling ni kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kuleta madhara.
Na kuchukua mpira bila kucheza madhambi. Okay.
Sasa Yanga mpaka dakika hii, pamoja na kwamba kacheza dakika 604, Khalid Aucho doctor ndiye kinara akapiga tackling 14. Hata hapa hachezi. Mwenzake waliopiga kwa idadi sawa ni Mudathir Yahya basi kapiga tackling 14. Na Mudathir Yahya basi kacheza mechi zote kama Fisto Kalala Mayele za Yanga katika kombe la shirikisho.
Ndio.
Ila sio dakika zote. Naye kacheza dakika ukijumlisha na yeye juzi dakika kama 600 na hivi.
Ndio.
Yes. Amezidi aki dakika za Aucho ambaye amecheza dakika 604. Kwa hiyo tackling 14 Aucho, 14 Mudathir Yahya basi.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa interceptions. Interceptions ni kuuvuruga mpira, wapinzani wanapasiana, wewe unaenda unautibua au unauchukua. Unafanyaje hilo? Unafanya wakati wanapasiana unaufanya hivyo, au ana dribble, anakokota mpinzani, wewe unaenda unauchukua, au ile anautuliza tu unauchukua.
Ndio. Chumba na sebure, wewe unauwahi mpira, shughuli inaendelea.
Yes, yes, hiyo tunaita interceptions. Mudathir Yahya basi kafanya mara 6.
Okay.
Khalid Aucho Doctor kafanya mara 12.
Okay.
Mudathir Yahya basi mara 6. Upo.
Ndio.
Sio mbaya sana kwa sababu Mudathir sio mara zote anacheza katika role, katika jukumu la pale alipo Aucho. Mara nyingine anakuwa mshambuliaji msaidizi kama mechi dhidi ya TP Mazembe ambapo alifunga goli zuri sana.
Ndio.
Alikuwa anacheza kama namba 10 fulani hivi.
Okay.
Si ndio? Kwa hiyo sio mara zote anakuwepo katika majukumu ya Aucho. Lakini kuna kitu kinaitwa clearances. Mudathir Yahya basi ashaosha mara 3, Aucho mara 4. Lakini Mudathir Yahya basi kwa sababu huwa anacheza na mbele, ashafunga bao. Mudathir Yahya basi ashatoa assist. Mudathir Yahya basi katika mabao mawili walioshinda 2-1 kule Afrika Kusini dhidi ya Marumo Gallants, yale mawili yote Mudathir Yahya basi kashiriki katika movement ya mpira kwenda kwa wafungaji. Mudathir Yahya basi katika mechi waliocheza dhidi ya Real Bamako kwa Mkapa walishinda 2-0.
Ndio.
Bao la kwanza dakika 7 ni Mudathir Yahya basi alimnyang'anya mpira Cheikh Keita na Ibrahim Sidibe walikuwa wanapasiana, akauchukua akampigia Musonda. Musonda akakimbia akampigia Mayele bao. Mudathir Yahya basi kwa hiyo ameshiriki mabao kadhaa.
Okay.
Sasa sifa zote hizi Kwenye kazi chafu Mudathir Yahya basi kwenye michuano ya kombe la shirikisho hayuko vizuri sana kama mwenzake nani?
Ndio. Khalid Aucho.
Khalid Aucho Doctor. Nasema hivyo kwa sababu gani?
Okay.
Nikupe mfano.
Ndio.
Mpaka dakika hii faulo zote alizocheza na yeye kacheza mechi zote kama Mayele. Unajua hao ni special, amecheza mechi zote ila sio dakika zote. Mayele kacheza dakika 973.
Ndio.
Yeye kacheza dakika 600 na kama nilivyokuambia. Ana faulo ngapi unajua? 19.
Okay.
Khalid Aucho ana faulo 26.
Du, kamwacha mbali sana.
Sasa hizi yes, sasa hizi faulo hizi sio kitu kizuri sana. Hatusifii wachezaji wa kucheza faulo. Ila kwa majukumu ya Yanga uliokuwepo mbele ndio unatakiwa uzichape ili wasichape kina Mwamnyeto, wasichape kina Ibrabaka, wasichape kina Dikijobu, wasichape kina Kibwana Shomari, wasichape Lomalisa, wasichape Mwamnyeto, wasichape Juma Shabani, wasichape Bryson kama akipangwa.
Yes. Kina Diki Jobu, kina Kibwana Shomari, Juma Shabani, ndio. So doctor.
Kwa sababu Yanga ukizicheza tu hizo, ukizicheza mbili tatu kamba. Umeshaelewa?
Yes.
Mfano, hii mechi waliocheza dhidi ya USM Alger kwa Mkapa, ndo hapa nakuja sasa. Dakika 90, unajua Mudathir Yahya basi alicheza faulu ngapi? Hizi hapa. Watazamaji wako waone, eh? Ngoja nifute hapa uone idadi, sihitaji. Wataiona wenyewe. Nitaandika kubwa na wewe utawasaidia kuwasomea.
Ndio. Ndio.
Faulu alizocheza Mudathir Yahya basi katika dakika 90 ni hizi hapa.
Ha? Hajacheza faulu hata moja.
Ngapi? Ndio. Yeye ndo alikuwa anacheza pale kwa Aucho, sehemu ambayo anatakiwa acheze kazi chafu ili nyuma wasicheze faulo. Yeye kacheza faulo 0.
Sifuri.
Umeshanielewa? Alicheza vizuri lakini faulo kazi chafu 0. Yaani kwa lugha nyingine amekuwa mstaarabu sana. Kwa pasi alikuwa mzuri.
Ndio.
Pasi aliongoza, yani Kibangala Litombo alipiga pasi 55.
Ndio. Okay.
Sawa eh? Alifuatia Ibrabaka alipiga pasi 52.
Ndio.
Akafuatia yeye kapiga pasi 45. Mwamnyeto alipiga pasi 37.
Ndio.
Sawa. Djigui Diarra alipiga pasi 30, Kibwana Shomari pasi 25, Diki Jobu pasi 24, alafu anafuatia Adem Alilet wa USM Alger alipiga pasi 20. Yaani hao ndo best passers.
Ndio. Yaani nafasi kwenye ule mchezo, nafasi ya tano kwenye kupiga pasi kutoka Yanga Afrika ndio nafasi ya kwanza kwa USM Alger, okay?
Lakini kazi chafu. Yes, kwa USM Alger. Walicheza kimbinu sana, walipiga pasi 240.
Ndio.
Yanga walipiga pasi 448.
Okay.
Walimiliki mpira asilimia 35, Yanga asilimia 65.
Ndio.
Narudi kwa Mudathir Yahya basi. Kazi chafu 0.
Sifuri.
You know what happened? Nini kilitokea kutokana na kitendo hiki cha kwa yeye mstaarabu sana? Eh?
Ndio.
Kutokana na kucheza kistaarabu sana.
Ndio tunataka tusikie hapo nini kilitokea.
Ukuta ulicheza faulo 6.
Okay.
Umeshaelewa? Akicheza Aucho, huu ukuta wa Yanga huwezi ukacheza faulo nyingi kiasi hiki. Na kukumbusha, nimeshasema, namalizia bado watazamaji wako. Mechi dhidi ya Marumo kwa Mkapa, Aucho yupo.
Ndio.
Ukuta wote ulicheza pasi faulo 3.
Umecheza faulo tatu, ndio.
Tatu hizi mbili Dickson Job, moja Mwamnyeto.
Ndio. Moja Mwamnyeto, ndio.
Wengine hawakucheza faulo kwa sababu faulo Aucho alicheza 5 hapa mbele yao.
Okay.
Kwa hiyo Aucho alicheza faulo nyingi, alicheza faulo nyingi kuliko ukuta mzima Aucho.
Ye anawarahisishia kazi.
Sijui ushanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Walipoenda Afrika Kusini, Aucho akacheza faulo 2. Kwa hiyo mechi mbili zikacheza faulo 7.
Okay.
Ukuta ukacheza faulo 4. Sawa.
Ndio.
Lakini walipocheza na USM Alger, Aucho hayupo. Aliyecheza nafasi ya Aucho Mudathir Yahya basi kacheza faulo 0. Matokeo yake faulo ambazo itakiwa achezee huku huku zimechezwa na mabeki faulo 6, moja imezaa bao. Kafunga Aymen Mahias ile faulo, kwa sababu faulo zikitokea Yanga mtihani kuzicheza.
Ndio.
Kwa hiyo Aucho akiwepo hazichezwi. Sijui unanielewa vizuri na watazamaji wako.
Ndio. Mimi nakuelewa vizuri kwa maana ya kwamba Aucho yeye anataka shughuli tunamalizia huku huku juu.
Kwa hiyo kocha Nabi yeah, uko huko na ndo kazi ambayo hasemi kocha Nabi, lakini anaposema na miss pamoja na qualities nyingine wote tunajua Khalid Aucho, neno dokta mashabiki hawajampa bure bure, daktari wa mpira. Sijazungumzia sifa zake nyingine, pasi zake za akili sana, yeye ndo ana control tempo ya mchezo ya Yanga.
Ndio.
Wote tunajua. Mimi sizungumzia hayo. Mimi hapa najadili kazi chafu. Kazi chafu hizi ndo ambazo matokeo yake madhara yameonekana. Maana yake ni nini? Kama Mudathir Yahya basi ambaye kimsingi anaziweza kazi chafu, ila kanogewa tu na kazi safi.
Of course kweli miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kweli kweli hizo kazi chafu, Mudathiri naye si haba.
Anaweza, unajua kwa sababu gani? Aucho sikapiga kazi chafu 26. Anaifuatia yeye ana 19, hamna mwingine Yanga katika kombe la shirikisho.
Okay. Sasa kwa nini kwenye michezo hii?
Ndo hapa sasa ndo jukumu letu kupitia hii jukwaa lako la Data Sports tunakumbusha Mudathir Yahya basi, yeyote aliye karibu naye, benchi la ufundi wamwambie afanye hii, asiogope, ndo anavyoilinda timu, yani ustaarabu wake pale inapobidi, maana sio lazima.
Okay.
Tunasisitiza tena, follow sio kitu cha kujisifu, lakini ni bora basi zichezwe kwenye eneo huko huko, isije huko kwa kina Ibrabaka, isije kwa kina Mwamnyeto, kwa sababu mechi iliyopita imeonekana madhara, zile follow 6 moja imezaa bao.
Yes. Mmalizane huko huko juu.
Na hao mabwana hao Timu nzima walioanza kwa mfano kwa Mkapa ambao hawana urefu wa futi 6 ni wachezaji watatu.
Ndio. Watatu, ndio.
Alikuwa Haithem Lusif beki tatu ana urefu wa futi 5 inchi 10.
Ndio.
Alikuwa kiungo pale wakati namba 14 mgongoni Brahim Benzaza ana urefu futi 5 inchi 10.
Ndio. Okay. So Doctor
Huu tunasema ufupi lakini ndio urefu wa Djigui Diarra futi 5 inchi 10. Halafu kulikuwa na mtu anaitwa Tumisang Orebonye namba 31 mgongoni, mchezaji wa kimataifa Botswana, urefu futi 5 inchi 5.
Tomisang Orebonye. Ndio. Ndio.
Waliobaki wote ni futi 6 kwenda juu.
Futi 6 na kwenda juu. Yes.
Halafu akacheza ile faulu. Unajua kilichotokea? Nondo Mwamnyeto alikuwepo, Musonda alikuwepo. Mwamba karuka juu, kaganda ka sekunde hivi afu kapiga bao. Umeshaona?
Se.
Kwa hiyo asipocheza hizo kazi chafu yeye, zikaja kucheza na wanyuma, yatarudi yale yale ya kupigwa mabao, ikienda kamba ikienda kamba.
Ndio. Ni shughuli.
Yanga wanacheza vizuri sana, lakini udhaifu huu waliudhibiti. Njia mojawapo ni hii ninayokuhadisia hapa sasa kwa takwimu. Tumeshaelewana? Kwa Mudathir Yahya basi akipata hiyo nafasi asiogope kutekeleza jukumu lake la kazi chafu, kwa sababu ndo atakuwa analinda ukuta wao, atalinda mabao, kwa sababu wao Yanga walinzi wao au tuseme timu nzima wenye urefu wa futi 6 ku match up with USM Alger players, kwendana na wachezaji wa USM Alger ni wawili tu ndani ya Yanga kwenye kikosi kilichoanza katika mechi iliyopita.
Yes. Ndio.
Tunazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto ana urefu wa futi 6, tunazungumzia Yannick Bangala Litombo ana urefu wa futi 6 inchi 2.
Ndio. Litombo, yes. Ndio.
Waliobaki wote ni chini ya futi 6. Kwa hiyo ni hatari mno kama Yanga kule wataenda kucheza faul karibu na lango lao.
Okay. Sawa.
Naongezea, unajua kwa sababu gani hatari yake?
Ndio.
Unajua wamefikaje USM Alger hapa? Wamewafunga ASEC Mimosas kwa aggregate ya mabao 2-0. Mechi ya kwanza walicheza Ivory Coast ilisha bila bila, hawakujishughulisha.
Ndio.
Mechi nzima walipiga shuti tatu tu, zote zilienda nje. ASEC Mimosas walipiga mashuti 11, matatu yalilenga lango, Osama bin Boot aliyacheza yote. Mechi ikaisha bila bila.
Ndio.
Waliporudi sasa wanakokwenda Yanga, yani kwa maana Algeria kucheza, wale jamaa walipiga mashuti 18, 6 on target, mawili kamba. Hayo magoli mawili sasa waliyafungaje? Yote ni mipira ya kurusha. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo unaona hatari yake. Sio hilo. Walipocheza dhidi ya FAR Rabat ya Morocco katika robo finali ili kuelekea nusu finali walikocheza na ASEC Mimosas.
Ndio.
FAR Rabat ya Morocco walianza kucheza kule Algeria. Waliwapiga 2-0. Mabao yote walifungaje unajua? Kona.
Okay.
Na kona zote zilifungwa na mabeki wao. Kona zinapigwa outswinger, yani kona zinazoingia haziingizi zenyewe langoni, zinakwenda kwa sababu wanajua warefu, wakapiga mabao mawili yote ya kona.
Ndio.
Sawa. Sasa walipocheza mechi ya pili walifungwa 3-2, lakini wakashinda kwa matokeo ya jumla, kwa sababu wao walishinda 2-0, ugenini wakafungwa 3-2. Kwa hiyo sasa unaona kama FAR Rabat walifungwa mawili yote ya kona, kama ASEC Mimosas walifungwa mawili yote yatokanayo na athari za mipira ya kurusha, Yanga wenyewe walifungwa 2-1, moja limetokana na mpira wa kutenga.
Ndio.
Maana yake katika mechi hii hawataki kabisa kucheza faulu zisizokuwa na sababu katika eneo lao, na ili wasicheze ni huyu atakayecheza kwa nafasi ya Khalid Aucho Doctor. Kama ni Mudathir Yahya basi aboreshe eneo hili, kazi chafu acheze yeye, asiruhusu zije kwa mabeki. Kama ni Zawadi Mauya afanye kazi au yeyote atakayepangwa. Kwa hiyo ndio hapa niliposema kwamba athari mwalimu amemmisi vipi, ndio hivi. Wafanyeje? Cha kufanya kipo rahisi. Mudathir Yahya basi anafanya majukumu kwa uzuri tu, ila Khalid Aucho atabaki kwa Khalid Aucho, Mudathir Yahya basi Mudathir Yahya, kila mmoja ana ubora wake.
Ndio.
Lakini ambacho anatakiwa kufanya, kama swali lako liniuliza, narudia tena, aongeze tu undava undava huu wa kucheza kazi chafu kule kule juu, alimradi asipate kadi.
Okay. Ndio.
Asipate kadi, acheze kule kule juu ili zisije zikachezwa huku karibu na lango lao, kwa sababu ni hatari.
Okay.
Sio yeye tu, akipangwa na yeyote, na nimeshasema kama Mauya au mtu yeyote, naye afanye kazi hiyo.
Ndio.
Akifanya hivyo, kwa sababu Yanga wakicheza katika uwanja huu ambao hautakuwa na mvua, kwa sababu ya mvua haitakuwepo. Mimi naamini Algeria kwa misimu hii hamna mvua itakayoonyesha katika nchi ile ya nchi jangwa yenye tabia za kijiografia za kijangwa.
Ndio.
Maana yake Yanga wana fursa kucheza ule mpira wao mzuri wa kuweza kumiliki muda wote. Walishai kufanya hivyo dhidi ya Club Africain katika playoff na wakashinda 1-0, wakafuzu kwa hatua ya makundi.
Ndio.
Basi pengine wakirekebisha eneo hili, kujua namna gani mtu atakayevaa majukumu ya Khalid Aucho Doctor avae jumla jumla na sio nusu nusu, wanaweza wakatoboa na wakarudi na kombe hapa na kutufurahisha Watanzania, wakamletea furaha kiongozi wetu mkuu, amiri jeshi mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote kwa ujumla. Nadhani nimelijibu swali lako kwa sahihi au?
Yes, na mimi nikushukuru sana, umejibu vizuri sana na nikupongeze sana.
Shukran jazilan. Wakumbushe watazamaji wasikusumbue, napatikana kwenye Instagram _Mbwaduke.
Yes. Ramadhani underscore Mbwaduke, imeisha hiyo.
Yes.
Mimi nakuaga bwana.
Sawa.
Shukrani.
Ramadhani_Mbwaduke ndivyo ambavyo anapatikana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Andika Ramadhani_Mbwaduke ili mpige stories za kimichezo michezo zaidi. Lakini kubwa zaidi bwana, utapata stories zenye data ndani yake. Na mimi pia unaweza kunifuata Instagram kwa jina la Cisco J_5. Fanya hivyo tujuane huko Instagram Cisco J_5. Bana, sina la kuongezea. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.